Najua huwezi kuniamini kwa sababu Suzi unamfahamu kwa muda mrefu sana, lakini ukweli ni kwamba sijamsukuma na siwezi kufanya kitu kama hicho.
Hata kama Suzi nimefahamiana naye kabla yako, lakini kwa hizi siku kadhaa tu ambazo tumeishi naye hapa ndani zimenipa wakati mgumu sana. Suzi amekuwa tofauti na yule nilomzania mimi.
Nashukuru kwa kunielewa.
Sandra, unajua wewe ni binti wa tofauti sana. Toka siku ile nilipokubali wewe uje kuishi hapa na sisi, nilikuona wewe umetulia. Kwa hiyo kuhusu Suzi, asikuumize kichwa, achana naye. Isitoshe, Suzi yuko hapa kwa muda tu, hivyo relax.
Sawa mama, basi acha mimi nimalizie kufanya usafi.
Sawa, acha na mimi nikainjike chai.
Hapana mama, nikimaliza kufanya usafi nitaenda kukusaidia.
Ni nani alikwambia wewe ni house girl hapa ndani? Hizi kazi za humu ndani tutasaidiana mimi pamoja na wewe. Kwa hiyo malizia usafi, mimi nikainjike chai.
Sawa mamangu.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me again, ah.
King, you are too late.
Yeah, I know bro, but I'm sorry.
Yaani unajiandaa masaa 100 kama mtoto wa kike. Vipi, hizo documents ziko wapi?
Hizi hapa. Vipi? Mbona Suzi hayupo? Na wakati sasa hivi anaishi kwenu?
Atadili na mambo yake, maana ofisini anapajua.
Okay.
Hii proposal iko vizuri, but just need some adjustment. So far iko vizuri.
Okay. Basi hamna shida. Kwa kuwa wewe ndo mtaalamu wa haya mambo. Mimi sifahamu chochote kile. Lakini nadhani ile deal lazima litimie.
Sawa.
Yeah.
So,
Nadhani kutakuwa kuna umuhimu wa mimi kuongozana nawe mpaka ofisini ili uweze kurekebisha mambo ambayo umesema unataka uyaweke sawa.
okay, let's go.
Shikamoo baba.
Marahaba. We vipi mpaka sasa hivi? Mbona hujaenda kazini?
John ameniacha baba, ikanibidi nirudi nije nichukue nauli, kisha ni request niende kazini.
Suzi, amekuacha peke yako? Hii tabia imeanza lini? Mbona siku zote huwa mnaondoka pamoja?
Hii ni mara ya pili ananifanyia hivyo, inanibidi nijitegemee tu mwenyewe kwa maana sina jinsi.
Hapana mwanangu. Akija mimi nitazungumza naye. Wewe nenda ofisini.
Sawa baba.
Ulikuwa unazungumza na nani?
Nilikuwa nazungumza na Suzy. Can you imagine? John amemwacha mwenzie peke yake na huu ni muda wa kazi. Ina maana yeye hatambui kwamba huyu ni sekretari wake?
Mbona sio kawaida yake? Ameanza lini hii tabia?
Hata sijui mke wangu. Na nasikia hii sio mara ya kwanza. Yaani kitendo alichofanya mwanao, haki ya Mungu, sijapenda kabisa.
Msamehe mwanao. Wacha akirudi tutazungumza naye.
Huu sio mwenendo wa kazi. Kanikera.
Tayari nimeshakuandalia vitu vyako vyote vya safari.
Sawa. Hebu niandalie kifungua kinywa.
So umeona hii? Nadhani ikiwa hapa itafit sana.
Oh, sawa. Hamna shida, wewe piga kazi mzee, mimi nakuamini.
Usisahau malipo, maana kazi nimeifanya ofisini kwangu alafu mimi mwenyewe.
Bwana John. Unajua hili dili kama litatiki, kampuni ya kwanza ambayo itaingia ubia basi itakuwa ni ya kwako.
Okay.
Na hii kazi naifanya sio kwa manufaa yangu tu, bali ni kwa manufaa yako baadaye pia. Oh. Wow.
John, hivi mimi unanichukuliaje? Mara kwanza uliniacha barabarani, leo umeniacha getini kwenu. Unahisi mimi ni kama takataka? Unanitupa popote pale, si ndio?
Suzy, haya yote wewe ndio unayataka. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kabla ya kuilaumu nafsi ya mtu, jiulize kwanza nafsi yako. Sijui unanielewa?
Kwani kuna nini kinaendelea John?
Wewe nawe kaa kimya. Haya hayakuhusu.
Suzy, listen. Go ahead and continue with your work. Are you understand?
Kama mtakuwa mna maongezi ya ziada naweza kuwapisha, wala usijali.
No need. Achana naye.
Kwani kuna nini kinaendelea hapa kati yenu?
No, tuendelee na kazi. Hivi tulisema hii ndio itafita hapa.
Yeah.
Bora nimekutana na shoga yangu.
Mimi niko naenda kwa Beni mara moja. Naambia ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nataka uniazime lile wigi lako na unipakepake na makeup. Si unajua leo shughuli ya Nifa.
Ndio najua. Sasa tunafanyaje? Kwani unataka uondoke sasa hivi?
Hapana, siondoki sasa hivi, naondoka baadaye.
Basi sawa. Ngoja mimi niende kwa shemeji yako mara moja. Nikiwa natoka hivi nitakupitia nyumbani.
Swazi bila redio haiwezekani, usiku kuna kelele za majirani.
Lakini wewe mwenyewe ulizingua.
Yaani mtoto wako simpeleki tena kliniki. Ushakuwa mkubwa. Yaani watu wote wakaanza kucheka nakwambia. Yaani watu wanacheka.
Lakini ni mkubwa hata hivyo. Winnie, mbona uko hapa?
Kwa natakiwa kuwa na sababu kuja kukuona mpenzi wangu. Eh? Na mwanamke uko ndani nani?
Ni
mimi. Kwani kuna tatizo?
Kumbe baby mama wako?
Ndio. Ameniletea mtoto nije kumuona. Hivyo dogo yuko ndani amelala.
Hata kama ni baby mama wako, ndio mkae hivi. Cheki alivyojifunga kitenge kimoja na mmejifungia mlango ndani mnafurahi kama wapenzi.
Kwani dada, kuna shida gani mimi kupiga stori na mzazi mwenzangu? Huyu sio adui yangu. Huyu ni baba wa mtoto wangu. Ni mwanaume ambaye nimezaa naye.
Kwa hiyo sitaki kuuliza chochote, si ndio? Nivumilie tu kila kitu, si ndio ji?
Winnie, lakini mbona ni mazungumzo ya kawaida tu. Au niamini mpenzi wangu?
Wewe ungenikuta nimekaa kwenye ghetto la ex wangu,
Tena nimejifunga kitenge kimoja na tumejifungia mlango. Ungenichukuliaje?
Baby, mbona unataka kuuza mambo? Ina maana hutaki nionane na mtoto wangu kisa wivu wako, si ndio?
Haya bwana. Endeleeni. Maana anaonekana kama anaingilia familia yenu.
Wini.
Wewe. Kwa nini unambembeza mtu ambaye hataki? Hebu mwache bwana, hasira zikimwisha atarudi. Kwani hata leo sikaja mwenyewe ulimuita? Hebu twende bwana.
Uko sahihi. Ni hasira za muda mfupi tu. Na imani akitulia nitamwambia kila kitu.
Acha ujinga, hebu twende ndani.
Mama, bibi amenipigia simu, yuko njiani anakuja.
Wow, kweli?
Ndio.
Nimefurahi sana kusikia hizi taarifa. Unajua huyu siku hizi amekuwa na hii tabia ya kupiga simu mida ya kazi. Sijui hata ana shida gani. Halo. Sisi tumeshinda salama. Sijui wewe. Ina maana wewe huna namba yake? Anyway, huyu hapa, zungumza naye. Mimi niko chumbani.
Halo.
Hey, uko poa? Asante. Ila ndo natoka kazini. Sijui ungependelea nikuletee kitu gani? Lakini ingependeza zaidi ungechagua Sandra. Unajua kila mtu kitu anachopenda. Okay, basi sawa. Nitajua nini nikuletee. Haya, see you.
Samahani kwa kuchelewa.
Usijali. Sorry, naweza nikakuuliza kitu? Hivi ni zawadi gani unaweza ukampelekea msichana, mwanamke, mtu unayempenda, akafurahi, yani hata akiona ile zawadi yani anapata furaha?
Chocolate, apple, urembo kama cheni, eleni. Yeah.
Okay, basi mimi nadhani tupitie supermarket.
John atakuwa ananunua zawadi kwa ajili yangu. Huenda anataka kuniomba msamaha kwa sababu asubuhi ameniacha.
Okay? Okay.
Uswazi bila redio haiwezekani, usiku kuna kelele za majirani.
Unajua sio mara ya kwanza Beni kunifanyia hivi.
Juzi kati nimemuomba hela ya kijola, akanikubalia vizuri tu. Baada ya kwenda nyumbani alichoniambia shoga yangu kwamba ile pesa akampa Sofia.
Pole sana shoga yangu. Unamng'ang'ania wa nini? Alafu isitoshe mwana mwenyewe ana mtoto. Kama vipi achana naye.
Lakini sio wote, na kuna wengine wanaweka mipaka kati ya wapenzi na mzazi mwenzie. Lakini Beni kwa Sophie ni kama mtu na mpenzi wake, yaani anampa kipaumbele kuliko hata mimi.
Sawa unampenda, lakini utavumilia mpaka lini? Mimi nachokushauri tu shoga yangu, achana naye. Wanaume wapo wengi. Unamng'ang'ania wa nini?
Mimi kuachana naye kwa kweli siwezi. Wakati unajua kabisa ninampenda Beni.
Haya, shauri yako. Utakukuta jambo.
Hai.
Mambo.
Poa. Zawadi yako hii.
Labda sina bahati na mapenzi, nampenda hanipendi, nami bila yeye mi siwezi.
Asante.
Ina maana hizi zawadi zilikuwa za Sandra?
Yes.
Kisa moyoni kwangu bado unaishi, la kwako sijafaa. Ama wenzangu nalipiza, wala kuumiza nyuma. Amini kwako nimependa, aka roho inaniuma.
Achana nayo.
Love me again, love me again, love me again, love me.